Ufunuo 3 mstari wa 14 hadi wa 20. Ufunuo 3 mstari wa 14 hadi wa 20. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu. Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako usionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote niwapendao mimi nawakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Nakupa sifa na kusema ya kwamba wastahili kupokea sifa na utukufu ni kwa sababu ni zako. Nakushukuru kwa ajili ya upendo wako kwetu. Nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Nakushukuru kwa ajili ya maarifa na ufunuo. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya wokovu na kibali chako. Naomba Bwana kwa ajili ya neno lako hili tunapolisoma na kulitafakari, Bwana ukaweze kulifuatilia likathibitika kwa maisha ya kila mmoja wetu kwa ishara na miujiza, ili Bwana ukaweze kusababisha maisha yetu yakaweze kuwa na mguso kwa watu wote watakaotuona, na sifa na utukufu zikakurudie. Na nyamazisha kila wazo naoweza kujiinua kinyume na makusudi na mapenzi yako. Kiomba Bwana Roho Mtakatifu uliye mwalimu ukaweze kutufundisha kweli yote tukaweze kuelewa, kwa sababu macho yetu yakifunguka tutapata kuona maajabu yaliyofichika kwa sheria yako. Bwana, wale ambao hawajampokea Yesu Kristo, naomba ukaondoe kiambaza kilicho kwa macho yao, wakaweze kuona mwangaza ulioko katika kukujua wewe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Na Ufunuo 3 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, tazama nasimama mlangoni na bisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Mungu ni mkuu. Mungu ni muumba mbingu na nchi, na Mungu aliye mwaminifu anajua yote, anaweza yote, yuko kila mahali, kila wakati. Na kama ni hivyo ambavyo ndivyo ilivyo, yeye ni mkuu kuliko mwingine yeyote, na kwa sababu ni mkuu kuliko mwingine yeyote, akitoa mwaliko, ninashangaa wengi wetu kwa nini Saa hii tuseme mtawala yeyote ama kiongozi ako katika ofisi ya ukuu, akikualika ama hata si akikualika, akisema anataka kuja kwako awe na chakula cha mchana na wewe. Tuseme kwa mfano president wetu, nafikiri wakati wa Moi, kuna mwanasiasa mmoja alikuwa askari wa kawaida, na kuna kitu ilifanyika, gari ya Moi ilikuwa imekwama, na alikuwa mechanic, hata jina lake unajua anaitwa Kanyingi, labda umewahi kusikia hiyo jina Kanyingi. Alikuwa ni lance corporal, corporal tu ile ambao unapewa baji hivi kwa sababu tu ili uweze, otherwise ni askari wa kawaida. So gari ya Moi ilipokwama ikiwa na problem, akaikwamua. Kuanzia hiyo siku maisha yake yakabadilika.
Amen. Amen.
So assume mkubwa akualike ama aseme ninataka kuja kwako. Je, wewe mtu uliye wa kawaida hautamfungulia na kumpatia nafasi? Now sasa Mungu, na mara nyingi wacha niseme haya maandiko Ufunuo 3:20, kuna watu wengi wetu ambao tunaona kama ni ya watu wasiokoka. Angalia ya maandiko yanaandikiwa kanisa.
Mm.
Kanisa la Laodikia. Na Mungu anasema nasimama mlangoni. Mungu hawezi kujilazimisha. Mungu hawezi kujilazimisha kwa maisha wa yeyote.
Mm.
Si kama shetani. Shetani anaweza kujiforce, lakini Mungu aliye mwaminifu na pamoja na uweza wake ametupatia uamuzi. Waweza kuamua kumkaribisha, waweza kuamua usimkaribishe. Amesema tazama nasimama. Yaani mimi wanaangalia Mungu nasema watu wa Mungu twapaswa tujielewe.
Mm.
Yaani Mungu ametupatia uhuru wa kufanya maamuzi. Tazama nasimama mlangoni nabisha. He does not force himself to you. Na yeyote atakayeingia ndani, atakayenifungulia, nitaingia ndani, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye atakula pamoja nami. Angalia, mara nyingi mtu yeyote ambaye yuko katika position yote anapotaka kufanya kitu anaita watu wanakula pamoja.
Mm.
Kuna siri katika kukula pamoja, kuna maagano. Katika kukula pamoja kuna kuweka moyo wazi wa kila mmoja. Unajua sasa kuna furaha.
Mm.
Ukiona mtu anakuandalia chakula ni kwamba yeye anataka muwe na ushauri, mshauriane, umshauri naye akushauri. Nafikiri umeona wanasiasa vile wanavyofanya, wanaalika watu.
Mm.
Sasa yeye anawaambia yake, alafu mnamwambia ya yenu, na mnaweka memorandum of understanding.
Amen.
Hey, Mungu wetu siku ya leo anataka tuweke naye memorandum of understanding. Hakuna kitu anahitaji kutoka kwetu.
Amen. Ah.
Furthermore, anataka sisi kutusaidia.
Amen.
Anasema hivi, mimi nasimama mlangoni nabisha, utanifungulia? Na imagine nikiingia, akiingia, jambo la kwanza kabisa ambayo amesema atakula pamoja na wewe.
Eh.
Angalia, je, kama kwa mfano Mungu kile anachokula kweli wewe uwe unakula?
Mm. Mm.
Haya, nini ambacho kinamfanya awe wa milele? Hicho atakushirikisha.
Amen.
Kile kinachomfanya awe ako na nguvu,
Eh.
anakushirikisha. Kile ambacho kinamfanya awe atajua yote, anakushirikisha as you are sitting in the same table. Kumbuka Zaburi 23 anasema, aliandika hivi, Bwana anaandaa meza mbele ya watesi wangu. Yaani mnakula na Mungu na maadui pale wanaangalia. It is some hey, wacha nisome hiyo Zaburi. Unajua saa zingine mimi wanapenda Mungu kwa sababu anapotaka kunena na watu wake, jambo linalofanya anafariji.
Anafariji, anatutia moyo. Na maneno ya Mungu si ya bure. Psalms 23. Hebu angalia ya maneno yako pale. Mungu anataka umkaribishe. Ni kweli umeokoka, lakini pamoja na kuwa umeokoka, wengine wetu wamemfungia Mungu mlango. Unamwambia na kupatia watoto wangu, lakini mimi mwenyewe. Mungu anataka karibishe. Zaburi 23 mstari wa 5. Anasema hivi, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Leo hii waona mwanasiasa ambayo iko sawa kifedha akiingia mahali kwa sababu amekaribishwa, anapatia wale watu pesa, anawachimbia maji, anawajengea madarasa.
Mm.
Leo hii Mungu anasema nataka unikaribishe, niingie nikule na wewe, kisha nikae na wewe.
Amen.
Wewe fikiria sasa, Mungu akiwa anakaa kwako, uwepo wake ukiwa nao, magonjwa kwako ni X, stress kwako ni X,
Amen.
umasikini kwako ni X, hata kama hauna.
Eh.
Kwa maana sikia nikwambie, huyu Mungu ambaye anabisha anasema hivi ya kwamba anataja yale mambo kama hayako, kama yashakuwako, kumaanisha waweza kuwa hauna pesa, lakini kulingana na Mungu wewe ni tajiri, kwa sababu hakuna kitu ambacho anakosa.
Mm. Amen.
Neno lake linasema ya kwamba yeye yuko na mifugo ambayo iko kwa milima maelfu. Wewe wataka labda ng'ombe mbili za maziwa, mbona uko na shida?
Mm.
Kwa nini usimkaribishe Mungu akae na wewe?
Amen. Amen.
Na kuonyesha jinsi ya kuweza kumkaribisha,
Mm. Karibisha Yesu.
kwa sababu Mungu ni roho. Anasema hakuna kitu anahitaji kwako, hata hahitaji sadaka.
Mm.
Kitu anachohitaji ni kutii, kwa sababu kama angekuwa anahitaji vitu, si angechinja tata moja ama angechinja buffalo moja akule, lakini yeye hali hahitaji hizo vitu.
Mm. Mm.
Kile kitu anachohitaji ni uhusiano wako na yeye. Hapo hapo tu Ufunuo 3, hata sitaenda mbali. Anasema hivi, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu wa kweli, mwanzo wa kuumbwa kwa ulimwengu. Anasema hivi, naongea kufungua mlango. Huyu Mungu anasema hivi, ambaye anasimama kwa mlango anabisha wewe kwako, kwa roho yako wewe ambao umeokoka.
Mm.
Anasema hivi, na yajua matendo yako, kuwa wewe hu baridi wala hauko moto.
Amen.
Kuna watu wengi ambao unakuta ameokoka, lakini yeye anampenda Mungu wakati mambo yako sawa.
Mm.
Yeye hayuko moto wala hayuko baridi. Sijui kama umewahi kunywa maji yani lukewarm, yani ana testi vibaya.
Mm.
Heri unywe baridi ama unywe moto. Anasema wewe hauko moto wala hauko baridi. Anasema heri ungekuwa baridi au moto. Mungu anahusiana na sisi kulingana na vile sisi tunavyohusiana na yeye.
Amen.
Kama wewe uko baridi, basi Mungu atakuwa ni baridi kwako.
Mm.
Kama wewe uko moto, umemchangamkia, naye atakuchangamkia. Haleluya!
Amen.
Ukimchangamkia Mungu atakuchangamkia.
Naenda kuchangamkia.
Ukiwa baridi, atakuwa baridi. Kwani nini ana? Kuna kitu ana. Anasema, naelewa haya maneno ni kwa kanisa, kumaanisha anaongea nasi, kwa sababu mifano hii ya makanisa haya saba yako katika Ufunuo ni mifano ya mambo yanayoendelea kanisani hata wa leo. Anasema kwa sababu wewe uko na uvuguvugu, wala hau baridi hauko moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Yaani wewe fikiria, Tezetezi kwako,
Mm.
mambo yatakuharibikia. Lakini sasa ukiamua sasa, mimi nitawaka kwa ajili ya Kristo, nitakuwa moto kwa ajili ya Kristo, nitampenda, nitakuwa na uhusiano na yeye. Wacha nikwambie, na yeye atakupenda, atasema sasa. Maandiko anasemaje? Wewe ni boni la jicho langu, na kama wewe ni boni la jicho la Mungu, na wewe unasema hakuna mwingine isipokuwa wewe, wastahili, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mwaminifu, ninakupenda, I need more of you.
Amen.
Then he will need more of you. He will keep you strong.
Amen.
He will keep you healthy. He will make you rich. He will make you have joy. He will make you have peace. Amani ambayo itakuwa tofauti na ya wanadamu anapeana, kwa sababu umemchangamkia. Anasema angalia, hata inasikitisha. Huyu Mungu ni huruma, anatuhurumia, kwa sababu anasema hivi mstari wa 17, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha. Kunao watu ambao wako katika hii dunia, anaweza kuwa si tajiri, lakini kutokana na yale mambo yako katika huu ulimwengu, yani hivyo ndio anakuwa tajiri. Kivipi? Unajua tajiri ana concentrate na zile vitu ako nazo.
Mm.
Haya, wewe wasema ni tajiri, umetoka kazini, kwa mfano leo ni Jumamosi, umetoka kazini Saturday. Haya, unalala mpaka saa 4.
Mm.
Wewe ni tajiri, si ndio?
Mm.
Matajiri ulala hivyo. Wewe jidai ni tajiri. Na Mungu anasema sasa, angalia maandiko anasema wala huna haja na kitu, nawe hujui ya kwamba wewe ni mnyonge.
Mm. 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 Mnyonge.
Jambo la kwanza mbele za Mungu, wewe ni mnyonge, mnyonge.
Mm. Mm.
Ukitaka kujua mwanadamu ni mnyonge, ukitaka kujua mwanadamu ni mnyonge, enda kwa hospitali uone vile watu, mtu anakesha kulia kwa sababu ya ugonjwa ambao ameambiwa na daktari hauponi.
Mm.
Kama mtu mwingine tulienda kumwangalia mahali pengine na akatuambia amekuwa mgonjwa nafikiri ni kama miezi michache, lakini within those 3 months ameisha na alimalizwa na mawazo, sababu daktari alimwambia wewe uko na kansa na kuna watu hushikwa na kansa hata wakafa. Tayari hiyo ikamuua, afya yake ikaenda sasa anakaa hivi.
Mm.
Ni kweli ni mgonjwa, lakini sasa hiyo hali tayari, hiyo mawazo, akapewa wazo negative tayari udhaifu wa binadamu.
Mm. Mm.
Elewa, huu mwili ni mchanga. Kile kinachofanya huu mwili ukawa na nguvu ni kwa sababu ya pumzi ya Mungu. Mungu akitoa hiyo pumzi, hata siku 3 ni nyingi, huwezi karibia hapo mahali ambao huyo mtu ambaye alikuwa yuko hai. Mungu anasema hivi, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kwamba wewe ni mnyonge na mwenye mashaka. Sasa imagine wewe mnyonge, wewe mwenye mashaka, Mungu anasema naomba unikaribishe. Sasa itakuwa ni ujinga kilo ngapi ambao wewe unakataa kumkaribisha Mungu?
Mm.
Anasema angalia, wewe ni mnyonge, mwenye mashaka, haya, maskini na kipofu na uchi.
Mm.
Inasikitisha. Na imagine bado ako kwa mlango, tazama, nasimama mlangoni. Alafu anasema ni kweli nabisha, lakini ninakupa shauri. Yeye mwenyewe ambao anakuomba kukusaidia, anakushauri ili umfungulie akusaidie. Mimi Mungu Mungu ni mwenye upendo. Yaani anakuomba aingie kisha anakushauri. Anasema hivi, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Dhahabu iliyosafishwa kwa moto is very expensive. Gold kwa kawaida is very expensive. Na hii sasa anasema imesafishwa kwa moto. Naelewa Biblia inasema njoo ununue bila pesa.
Mm.
God does not need any money to sell to you. Haya, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya kupaka macho na ya kujipaka macho yako upate kuona.
Mm. Amen.
Kumbe huyu Mungu
Amen.
akiingia kwa nyumba yako anakupatia dawa wapaka macho, waanza kuona, waanza kuona kama vile yeye anavyokuona.
Amen. Amen. Mm.
Alafu anakupatia mavazi, anafunika utukufu na anakufunika na utukufu wako.
Wow.
By the way, utukufu wa Mungu ndio uondoa aibu.
Amen.
Unaondoa aibu. Alafu anasema ya kwamba akupatie dhahabu ambayo imesafishwa kwa moto, kumaanisha kwamba utakuwa tajiri, utakuwa tajiri, si kiroho peke yake, even material.
Amen. Mm.
Alafu anasema hivi, wote niwapendao ninawakemea na kuwarudi, basi wewe uwe na bidii ukatubu. Tunapaswa kujibidiisha kujenga uhusiano wetu na Mungu. Na kadiri tunavyompenda, kadiri tunavyokuwa na ushirika na yeye, tunavyomuomba katika kuabudu na katika kumsifu, Biblia inasema Mungu anakaa katikati ya sifa za watu wake. So as you live a life of thanksgiving and of worshiping, sasa hiyo ndio sasa utafungulia Mungu mlango.
Amen.
Na ukimaintain maisha ya sifa na kuabudu na kujitoa katika hali hiyo, utakuta ya kwamba naye Mungu atafanya makao. Na akifanya makao, sasa atajidhihirisha na watu watasema, huyu yuko tofauti. Ndiposa siku ya leo nimekuja kukuambia tu, Mungu anataka umfungulie mlango. Ni kweli umeokoka, lakini anataka atulie. Anataka atulie ndani yako na umpatie nafasi ya kwanza. Ukimpatia nafasi ya kwanza, yeye atajidhihirisha, naye atakupatia nafasi ya kwanza. Soma Isaia 1:19. Kama ukikubali Mungu, kama ukikubali na kutii, Biblia inasema ya kwamba utakula mema ya nchi. Mungu anataka tu ukubali. Vile anakuuliza aingie ndani ya moyo wako. Kweli umeokoka, lakini je, Mungu ako na nafasi kila dakika, moment by moment, every moment. Na hii ndio ilipatia wazee wetu akina Ibrahimu, Isaka, Yakobo nafasi, wakawa kama principalities. Hii ndio ilifanya mtu kama Elijah anaongea kwa ujasiri, anamwambia mfalme Ahabu, hakutanyesha mpaka mimi nitakaposema tena. Na aliongea hii kwa ufahamu wa Mungu anayesimama mbele yake.
Mm. Amen.
Sasa nataka kila mmoja saa hii dakika kidogo tukaweze kutengeneza uhusiano wetu na Mungu.
Amen.
Huenda kuna vile umeishi, nataka tuwe na kipindi kizuri cha kuomba, just worshiping and praising God and appreciating him for who he is. Mwambie tu Mungu, ninakukaribisha, nafungua moyo wako. Nasikia nikwambie, Mungu ni roho, atajua ukifungua, na wewe pia hata utasikia umemfungulia mlango, so that now aingie.
Mm.
Mimi ningependa kuona, mimi ningependa kuwa tajiri wa kweli, mimi Ningependa kula pamoja na Mungu. Wewe fikiria unakula pamoja na Mungu. Hata hakuna kitu inakubabaisha kwa sababu hakuna kitu kitakushika by surprise. Kila kitu kinakuwa wazi mbele yako. Kwa sababu Biblia inasema kwamba sisi ni miungu na mwana na wana wa aliye hai. Kwa hivyo nataka kuomba kila mmoja wetu kaweze kumwambia Mungu, mimi nakukaribisha. Anasema tutu hapo huo mstari anasema hivi, tazama nasimama mlangoni na nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia ndani nami nitakula pamoja naye, naye atakula pamoja nami. Hapo mstari wa 19 anasema wote 19, wote niwapendao mimi nawakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Uwe na bidii ukatubu. Yale mambo ambayo Mungu anataka tukaweze kuyashika ni yale maagizo yake. Tutie bidii kuyafanya kwa sababu Biblia inatuagiza hivyo. Kisha kama kuna mahali unaona hauendi sawa, umwambie Mungu nisamehe, sababu yeye ni mwaminifu na wa haki, ataweza kutusamehe. So nataka tuwe na wakati mzuri, even if it takes about 10-20 minutes to have time to worship. Not singing. Mwambie tu Bwana, mimi naomba ukaweze kunitakasa, uniondolee udhalimu wote. Mimi labda sijakuwa na bidii, si ati labda wewe unajijua. Sasa mimi sijui. Ukiona Mungu anaongea na sisi, lazima ako na sababu. Let me pray. Wacha
Niombe, kisha tutaweza kuingia kila mmoja kwa maombi binafsi.